Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba vitu ambavyo vinaendelea huko duniani ni vingi sana, lakini muda wetu pia ni mchache. Lakini unachotakiwa kuelewa tu kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto wa Diamond Platnumz na amekuwa akimpenda sana baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimfanya Diamond Platnumz aweze kupata heshima kubwa sana kutokana na vile ambavyo watu wengi wamekuwa hawaamini, kutokana na kwamba labda Zari the Boss Lady angeweza kuchukua maisha mengine tena ya Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo tunaona kabisa kwamba vile kweli hawa watu wamerudiana. Lakini bwana, kikubwa ni kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimng'ang'ania sana Diamond Platnumz, na kufikia hatua Tiffah amekuwa akiwa na baba yake Diamond Platnumz mpaka usiku wa manane, kitu ambacho kimekuwa kikimzuia Diamond Platnumz kuweza kufanya mambo yake ya kiutu uzima na baby mama wake ambaye ni Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo kimekuwa kikiwakosesha raha sana na kimekuwa kikiwakosesha uhuru sana Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni kama vile Tiffah ametaka kumganda sana baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. So kitu hicho hapo bana, mpaka Kerry Masoli ameweza kukielezea, ambapo aliweza kuposti picha ya Diamond Platnumz, Zari, lakini na Tiffah, na akiambatanisha na caption inayokuwa inasema kwamba unajua watoto wa age ya Tiffah wanapenda sana baba zao. Sasa hapo badala ya kuachia baba na mama walale, ye kakomaa na midoli uwanjani. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za kweli kinaonekana kabisa watu wengi wamekuwa kikiobserve, lakini kila mmoja amekuwa kikijua ni jinsi gani ambavyo Tiffah amekuwa akisumbua katika situation ile pale ya kuweza kumganda baba yake mpaka kuweza kumkoseshea muda wa yeye kuwa pamoja na Zari is the Boss Lady. So kitu hicho hapo, yule ni mtoto na amekuwa akiwa busy sana na midoli yake kitandani, kutotaka kulala, kutompa nafasi Zari the Boss Lady, wala kutompa nafasi Diamond Platnumz kuwa na Zari the Boss Lady. So kitu hiko hapo bana, ni kitu ambacho kimeweza kumfikia mpaka Kerry Masoli na kuweza kuandika vitu kama hivyo hapo. Lakini lazima tu utambue kwamba Diamond Platnumz yule ni mtu mzima, lakini pia Zari the Boss Lady ni mtu mzima, lakini kwa Tiffah haelewi chochote ambacho kinataka kuendelea, wala kwamba anahitaji kuwapa space. So bwana, timbwili ambalo amekuwa akilifanya Tiffah juu ya baba yake na mama yake Zari the Boss Lady limekuwa kubwa sana, kwa sababu Tiffah anaonekana kama vile ni mtoto wa baba. Tiffah amekuwa akimpenda sana baba yake, lakini kama vile Tiffah, yani ule upendo ambao upo kati ya Tiffah na Diamond Platnumz ni upendo ambao unashindwa hata kumpa nafasi Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady waweze kufanya mapinduzi yao, lakini pia waweze kufanya vitu ambavyo wao wanahitaji kuvifanya, ambapo wanahitaji kuwa wawili. Lakini Tiffah bana ni mtu ambaye kusema za ukweli siku zote anaonekana kutaka kuwa karibu tu na Diamond Platnumz, kutotaka kuwa karibu na mtu yoyote ule, na kitu hicho hapo kinazidi kumfanya Tiffah azidi kuwakosesha uhuru Zari the Boss Lady, lakini pia Diamond Platnumz, na kubaki tu kumwacha sasa acheze, wangefanya kitu gani? So bwana, pia Kerry ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ni wambea, kwa sababu kuweza kuona ile picha na kuweza kutia caption, ujue sio kitu kidogo sana, lazima uwe umefikiria nje ya boksi sana, kwa sababu ile picha kweli ukiangalia kwa makini utaona kabisa kuna kitu kweli Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wanatamani sana kumuona Tiffah awe amelala, awe anaendelea na mishemishe zake, kwa sababu ni kama vile kusema za ukweli uhuru sasa hawaupati kati ya Diamond Platnumz lakini pia Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo bwana ni kitu kikubwa sana ambacho Tiffah amekuwa akimake headlines kama zote, kwa sababu Tiffah tunajuaga siku zote ni mtoto ambaye amekuwa na vitu vingi sana, lakini pia amekuwa na vituko vingi sana, kwa sababu Tiffah siku zote ameonekana kuwa mtoto ambaye ni mjanja sana Na mtoto ambaye siku zote amekuwa hatulii, lakini pia akitaka sana kuwa karibu na baba yake Diamond Platnumz. So bwana, tunaweza kusema ni kama vile Tiffah anamuondoa mama yake kifuani kwa Diamond Platnumz, kwa sababu siku zote tunajua kabisa Diamond Platnumz ni mtu ambaye ana mambo yake vile vile, ana hisia zake, anahitaji pia kuwa na mtu kama Zari the Boss Lady, na pia sometimes wanahitaji pia kupiga story, wanahitaji kuongea mambo yao. Lakini Tiffah anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao yeye kama yeye amekuwa busy sana na Diamond Platnumz, na vile vile Tiffah hataki kuwagia nafasi sana wala kuwapa nafasi kabisa kati ya baba yake Diamond Platnumz, lakini pia Zari the Boss Lady, na kuonekana kuwa makini sana na vitu vyake ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya, na kitu hicho hapo bwana kimeweza kumpa wakati mgumu sana, imeweza kumpa wakati mgumu sana Diamond Platnumz, na haelewi kwamba kwa sababu gani Tiffah amekuwa vile, au kwa sababu amemisi au kwa sababu gani. So bwana, Tiffah amekuwa mtoto wa vituko sana, na amekuwa mtoto ambaye kusema za ukweli amekuwa akimpenda sana baba yake, na ndio maana siku zote amekuwa akitaka kuwa karibu na baba yake Diamond Platnumz, na kutaka kukesha naye usiku mzima, kutaka kufanya hivi, kutaka kufanya vile. So Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wanaonekana kabisa wakipenda ama wakienjoy sana pindi anapokuwa na baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini kitu hicho hapo bwana kimekuwa na madhara kwa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mtu ambaye pia naye anahitaji kupiga stori na kuongea na mama yake ambaye ni Zari the Boss Lady. Lakini tu tunaona kabisa vitu ambavyo vinaendelea na vitu ambavyo vina happen ni kama vile Tiffah hataki kabisa kumwachia baba yake, hivyo kumpa muda mchache sana Diamond Platnumz kuweza kutulia na Zari the Boss Lady, kisha kuweza kuongea hivi na vile, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa ni tafurani sana. So mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba ni time yako hii hapa ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia hakikisha kwamba unatumia lugha staha, lugha ambayo haitaweza kumdisturb mtu yoyote wala haitaweza kumkera mtu yoyote. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika media yako hiyo hapo ya Dar Live Trends.